Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu. Mkasa huu wa kweli umeandikwa na Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kitendo cha kumchukua mume wangu kilinifanya pale alipokuwa ameamka na kusema kuwa alikuwa ameota ndoto mbaya sana na hajui kama alikuwa na uhai tena. Watu walijaa sana nyumbani kwangu. Walikuwa wakinipa pole kwa yaliyonipata. Wengine waliniuliza nini kilikuwa kimemuua mume wangu, wakati mchana alionekana nje ya nyumba akiwa mzima. Kiukweli sikuwa na cha kuwajibu nini, lakini wengi wao niliwaambia kuwa kifo chake kilikuwa kina mkono wa mtu. Wako watu walionisakama wakisema kifo cha mume wangu hakina tofauti na kifo cha mwanangu Bahati. Wakahoji ni kwa nini? Kama kawaida yao. Wengine waliondoka zao kurudi makwao, lakini wengine walibaki wakiomboleza pamoja na mimi. Ndugu wa mume wangu walipokuja kesho yake asubuhi, walitaka kunipiga mapanga. Mmoja wao alisema kwamba alipata habari mimi nilikuwa mchawi. Hivyo nimweleze kwa nini nimemuua ndugu yao. Alisema kwa usalama wangu nirudishe uhai wa ndugu yao. Kiukweli nilikuwa sina la kuwajibu, lakini nilijitetea kidogo kwa kuambia kwamba mimi sikuhusika na kifo cha ndugu yao na hizo habari za mimi kuwa mchawi zilikuwa za uongo. Ndugu mmoja akanijia juu akisema, wewe na mama yako wote wachawi, unakataa nini? Mimi nilimwambia huyu bwana, huyu mwanamke wako ni mwanga, akakataa. Sasa haya ndiyo matokeo yake. Kwa kuwa walikuwa wakisema maneno hayo hadharani, hakuna jirani aliyebaki pale nyumbani, wote waliondoka, huku wengine wakidai kuwa hata wao walijua kuwa mimi nilikuwa mchawi na watafanya juu chini kunihamisha pale mtaani. Maneno hayo walikuwa wakisema chini chini, lakini habari zilinifikia, kwani katika maisha huwezi ukachukiwa na kila mtu. Walichofanya wale ndugu wa marehemu, walikodi gari na kuubeba mwili wa ndugu yao kwenda kuweka msiba kwao. Na mimi nilitaka kwenda, lakini dada mmoja wa marehemu alinionya akisema kwamba miongoni mwa kaka wa marehemu kuna mmoja ni mkorofi sana, anaweza kwenda kuniadhiri mbele ya safari. Hivyo sikwenda, nikabaki nalia pale pale nyumbani. Msiba huu sikumtumia taarifa mama, sikuona umuhimu wowote wakati yeye alihusika. Yote nilimwachia Mungu. Sikutaka kwenda makaburini kama nilivyofanya kwa mwanangu, ingawa ningeweza kufika licha ya kwamba sikuongozana na ndugu wa marehemu kwenda kuzika. Yote nilimwachia Mungu. Sikutaka kwenda makaburini kama nilivyofanya kwa mwanangu, ingawa ningeweza kufika licha ya kwamba sikuongozana na ndugu wa marehemu kwenda kuzika. Nilijua kuwa wachawi wengi walikuwa upande wa mama kwa sababu sikutaka kufuata masharti yao ya kuzaa na kuwapa wao watoto wangu wa wale nyama. Basi baada ya kupita siku tatu tangu kifo cha mume wangu, niliamua kwenda nyumbani kwa mama kwa lengo la kuimaliza ile nguvu yake kama alivyosema yule mzee kule Nigeria tulikokwenda. Basi bwana, baada ya kupita siku tatu tangu kifo cha mume wangu, niliamua kwenda nyumbani kwa mama kwa lengo la kuimaliza ile nguvu yake kama alivyosema yule mzee kule Nigeria tulikokwenda. Nilipofika sikumkuta mama. Majirani wakaniambia alikuwa ametoka asubuhi sana kwenda mjini, lakini hawakujua alikwenda kufanya nini. Basi nilikwenda kutafuta funguo kwenye sehemu ambayo ni kawaida mama kuzificha. Nilizipata na kuingia ndani. Sijui ni akili gani ilinipata.
Kwani nilijikuta nikienda moja kwa moja kwenye kichanja cha mahindi. Nilitaka kupanda juu, hivyo niliweka ngazi na kupanda. Nilichokiona huko siwezi kusahau. Kulikuwa na mafuvu makubwa kwa madogo ya vichwa vingi sana vya watu waliokufa. Mengine yalikuwa na rangi nyeusi, nafikiri ni kutokana na moshi wa jikoni. Kwa hesabu ya haraka haraka naweza kusema kuwa vilifika kama 55 au 60 hivi. Basi niliyachukua mafuvu matano na kuyaweka chini karibu na mafiga ya jiko la ndani. Nilijua mama angefika na kuona mafuvu hayo asingeweza kumuuliza mtu kwa sababu hakuna jirani ambaye alikuwa akiongea naye vizuri. Labda kama angenikuta mimi. Nilichokifanya, nilitoka na kwenda kwa jirani mmoja ambako nilikaa mpaka niliposikia mama akifungua mlango mkubwa, lakini sikumfuata. Baada ya muda nilisikia mama akisema kwa sauti, "He, he, he." Nikajua tayari alikuwa ameyaona yale mafuvu ya vichwa vya watu waliokufa. Nafikiri baada ya hapo aliyarudisha kule kule juu ya kichanja na kuendelea na shughuli zake. Kwani nilimsikia akiimba nyimbo za dini huku akiosha vyombo nje ya nyumba. Niliendelea kukaa pale kwa jirani mpaka kwenye saa 10 jioni, ambapo nilimsikia mama akianza kupepeta mahindi. Mungu ni mkubwa sana. Kwani hilo ndilo nililokuwa nalitaka mimi na ndiyo maana nilikwenda pale. Baada ya dakika kama 5 niliamua kwenda nyumbani ambapo mama aliponiona tu alishtuka sana. Halafu akaangusha chini ungo wenye mahindi. Nilimwamkia halafu nilimpa pole, lakini sikumwambia kitu kingine. Niliingia ndani kuchukua kiti. Wakati wote huo yeye alikuwa akiniangalia tu. Hakuitikia shikamoo wala pole yangu. Nilipokaa kitini halafu tulitazamana na mama kwa muda wa kama dakika 2. Halafu akasonya midomo na kuingia ndani kwa mwendo wa haraka sana huku akiwa amejishika kiuno. Kule ndani alichukua muda wa kama dakika 10 na alipotoka alikuwa amepooza sana kama alikuwa amepata taarifa za kumshtua moyo. Nikajua tayari nilikuwa nimemaliza nguvu kama alivyosema yule mzee wa kule Nigeria. Hapa naomba niseme kidogo kwamba kwa kawaida mchawi ukienda nyumbani kwake halafu akakuangalia na kwenda ndani bila kukusemesha au akakusemesha kwa hasira, ujue anakwenda kukuchezea. Kwa hiyo ina maana kwamba mama alipokwenda ndani kwa haraka huku ameshika kiuno chake, alikuwa amekwenda kunichezea mimi. Lakini pengine alipofika huko kila alipoyaita madudu yake yalikataa kumtii kwa kuwa tayari alikuwa hana nguvu tena. Pale pale nilimwaga na kumwambia kwamba narudi zangu nyumbani kwangu. Maana nilitoka muda mrefu sana, lakini yeye aliniangalia bila kuniambia kitu chochote. Hilo wala sikujali, nikasimama. Wakati naondoka akasema, "Hivi Dolo, una akili kweli wewe?" Na mimi nikamuuliza akili za kufanya nini? Akanijibu, mumeo amefariki bila kuniambia kwa nini. Nilichukia sana. Nikamjibu kuwa aliyemwambia kwamba mume wangu alifariki alikuwa amemdanganya. Mume wangu yu hai. Akasema, je, kama tukiongozana mpaka nyumbani kwako? Nilimwambia tuongozane akaone kazi, akabaki kimya. Siku hiyo nilipofika nyumbani kwangu usiku sikulala. Sauti ya marehemu mume wangu ilikuwa ikinililia kila saa kutoka nje ya nyumba upande wa dirisha la chumbani. Alikuwa akisema napata tabu huko alikokuwa amepelekwa. Nilijisikia huruma sana na moyo uliniuma. Asubuhi na mapema nilichukua baadhi ya nguo zangu na kwenda Tanga mjini kwa dada moja ambaye mama yake alikuwa akiishi na familia yetu wakati baba yangu mzazi hajafariki dunia.
Huyu dada alikuwa akinipenda sana. Kifupi ni kwamba alikuwa na upendo wa kutoka moyoni. Aliponiona tu alinipokea kwa furaha sana. Lakini mume wake alionekana kutopendezwa na ugeni wangu. Basi usiku ulipoingia, huyo dada alinionyesha chumba changu cha kulala, halafu akasema asubuhi tungeongea mambo mengi kuhusu mimi, kwani alikuwa amesikia maneno kuhusu mimi ambayo yalimkatisha tamaa ya kuniona tena nikiwa hai. Siku hiyo nililala usingizi mzuri sana. Lakini ilipofika usiku wa saa 10, bundi alisikika kilia nje ya nyumba. Alikuwa kilia kwa sauti ya chini na kupanda juu. Niliogopa kuwa huenda pale mtaani hakukuwa na tabia ya kusikia milio ya bundi. Sasa wenyeji wangu wangefikiri mimi nilikuwa nimekwenda pale na uchawi wangu, na tayari kama ni hivyo, yule dada alishaniambia kuwa alikuwa amesikia maneno mengi kuhusu mimi. Basi hazikupita hata dakika 10, mume wa yule dada aliamka na kutoka nje. Nikamsikia akitukana matusi ya nguoni kama vile anaongea na mtu asiyemuona. Alisema, kama umekuja hapa kuua basi utakufa wewe. Kama umekuja kusalimia ondoka sasa hivi. Kamwambie aliyekutuma kuwa hapa kwangu wamegonga mwamba. Mimi nimeaga kwa baba na mama yangu bwana. Alisema mume wa yule dada. Nilijua lazima huo ulikuwa ujumbe wangu mimi. Wenyeji wangu walifikiri mimi ndiye niliyekuwa nalia kibundibundi. Baada ya yule mume wa yule dada kurudi ndani, bundi aliacha kulia. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha kwamba alikuwa ni bundi mtu na alikuwa amemsikia yule mwanaume alivyosema. Lakini hata hivyo, baada ya kupita nusu saa, yule bundi alilia tena. Safari hii ilionekana kuwa alikuwa jirani kabisa na nyumba hiyo. Nikawasikia wenyeji wangu wakiongea kwa sauti kama walikuwa wakibishana kitu. Ni kweli walikuwa wakizozana sana kuhusu mimi. Kwani baada ya muda yule dada alikuja chumbani kwangu na kuniambia kuwa mumewe ananituhumu mimi kuwa ni mwanga na ndiye niliyekuwa nalia kama bundi pale nje. Nilimkatalia na kumtaka atege masikio yake kwa makini ili asikie kama ule mlio ulikuwa upo au umetoweka. Aliusikia ule mlio tena akasema ulikuwa umesogea jirani na nyumba yao. Akaniambia, ni nini sasa? Mbona kabla hujaja wewe hatujawahi kusikia bundi wakilia? Kiukweli sikuwa na jibu zaidi ya kukaa kimya. Basi aliondoka kwenda chumbani kwake. Lakini hapo nilipata akili za haraka haraka. Nilisimama sambamba na ukuta nikiangalia nje. Nikajipiga bega la kushoto kwa mkono wangu wa kushoto. Nilijikuta niko nje ya nyumba. Niliokota jiwe dogo na kulirusha kwenye mti mmoja ambapo ndipo ile sauti ya bundi ilipokuwa ikitokea. Pale pale bundi mmoja mkubwa sana alishuka chini na kutua jirani kabisa na nilipokuwa nimesimama mimi. Kufumba na kufumbua, aligeuka kutoka bundi na kuwa binadamu. Alikuwa mwanamke mmoja mrefu mweusi. Akaniambia alikuwa amejua mimi ni mchawi na nimefika pale, hivyo amekuja kunipa salamu na pia kutaka kujua kama ningekaa sana pale. Nilimwambia sina muda mrefu lakini itategemea. Akasema ananikaribisha kwenye kundi lao ambalo mpaka wakati huo lilikuwa likiongoza kwa kuua mjini Tanga. Baada ya kusema hayo aliruka juu na kupaa huku akibadilika kuwa bundi taratibu. Na mimi nilirudi ndani kulala huku nikiwa naogopa. Nilitamani sana kwenda kuwaona hao wachawi. Lakini nilijua kuwa hao wenyeji wangu kama wangegundua wangenifukuza. Basi siku ya pili yule dada aliamka akiwa amekosa raha kabisa.
Baada ya mumewe kuondoka kwenda kazini ndipo aliponiweka chini na kunihoji nilikuwa nimepata wapi kishawishi cha kuwa mchawi. Basi siku ya pili yule dada aliamka akiwa amekosa raha kabisa. Baada ya mumewe kuondoka kwenda kazini ndipo aliponiweka chini na kunihoji nilikuwa nimepata wapi kishawishi cha kuwa mchawi. Sikuona haja ya kumficha kitu chochote kile. Nilimsimulia kila kitu mwanzo mpaka mwisho, alichoka mwenyewe. Nilipomaliza akaniuliza, kwa hiyo hapo ulipo ni mchawi? Nikamjibu ndio, tena si mchawi wa kubabaisha. Naweza kufanya mambo makubwa sana. Akaniuliza kama yapi. Nilichofanya niligeuza shingo yangu, uso ukaangalia nyuma kuliko na mgongo. Kisogo kikaangalia mbele kuliko kifua. Hayo ni mazingaumbwe tu. Aliniuliza ningeendelea na mambo ya uchawi mpaka lini na nini faida yake. Nilimjibu hakukuwa na faida zaidi ya hasara ya kumpoteza mwanangu na mume wangu mpendwa. Akasema je, kama angenipeleka kwa mganga mmoja maarufu kwa kuondoa uchawi mwilini halafu akanitafutia kazi ya kufanya ili nijitegemee siku za baadaye. Nilimjibu nilikuwa tayari hata kwa wakati ule. Akaniambia nijiandae, angenipeleka saa 8 mchana kabla ya mume wake hajarudi kazini, nikakubali. Lakini aliniambia kuwa ingenibidi vitu kama tunguri au hirizi au kitu kingine chochote ambacho kina uhusiano na mambo ya uchawi niwe nacho wakati wa kwenda huko kwa mganga. Nilikubali, kwani ni kweli nilikuwa na hirizi kubwa sana nyeusi, shanga za kila rangi, uzi mweupe na mweusi, sindano, pini, kisu, sabuni ya mche, punje za mahindi, udongo wa kichupa kidogo chenye mafuta ya binadamu. Vitu vyote hivi vilikuwa vikihusiana na uchawi. Saa 8 juu ya alama nikiwa na yule mwenyeji wangu. Nilivibeba hivyo vitu kwa lengo la kwenda kwa huyo mganga aliyemsema. Nilimuuliza yule dada huyo mganga alikuwa wapi. Akasema si mbali sana kutoka pale nyumbani kwake. Basi tulikwenda kwa miguu kwa mwendo wa karibu nusu saa mpaka kwenye nyumba moja ambayo haikuwa na hadhi ya kumilikiwa na mganga wa kienyeji. Ilikuwa nyumba nzuri sana. Nje ilikuwa na maua na ndani kulikuwa kukisikika nyimbo za dini. Basi tulipokelewa na mama mmoja wa makamu ambaye alitupeleka mpaka sebuleni. Baada ya kukaa, mwenyeji wangu alimuuliza yule mama kama alikuwa amemkuta mchungaji. Yule mama akajibu kuwa mchungaji alikuwa chumbani. Akasema ngoja nimuite. Wakati anaondoka pale pale nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka ilikuwa yapata saa 10 jioni. Nilikuwa nimezungukwa na watu wengi sana waliokuwa wakisali. Kila mmoja alikuwa ameshika Biblia. Karibu watu wote ambao ni wanaume waliokuwa pale, mashati yao yalikuwa yameloa jasho. Pembeni yangu viliwekwa vitu vyangu vya uchawi. Mzee mmoja ambaye nilijua ni mchungaji kutokana na jinsi alivyovaa, alinijia na kuweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa changu. Halafu akaanza kusema maneno ambayo mimi sikuyaelewa. Ilikuwa ni lugha ya ajabu. Wakati huo nilikuwa nikitetemeka mwili mzima. Ina maana kuwa kuanzia saa 8:30 ya alasiri mpaka saa 10 jioni, mimi nilikuwa sijitambui. Nilikuwa nimepoteza fahamu. Basi alipomaliza kusema yale maneno kwa haraka haraka, alinisimamisha na kunitaka nipunge hewani mikono yangu. Nilifanya hivyo. Halafu akaamuru vile vitu vyangu vyote ambavyo ni kwa ajili ya mambo ya kichawi vitolewe nje kwa ajili ya kuchoma moto.
Halafu akamchukua mzee mmoja ambaye naye alikuwepo pale, akisema nataka mtu mwenye nguvu kubwa za kiroho waongozane nje kuchoma moto vile vitu. Nakumbuka walitumia muda wa kama saa moja, baadaye walirudi wakiwa wameloa jasho. Mchungaji akasema, yamekwisha sasa binti yangu, uko huru kabisa kwa jina la Yesu. Lakini yule mzee aliyeongozana na mchungaji alionekana kama amechoka sana, na pia alikuwa amechafuka nguo kwa vumbi, kama aliyekuwa akigaragara chini. Mwenyeji wangu alimuuliza mchungaji kuhusu hali ile, ambapo naye mchungaji akasema ndiyo maana alitaka watu wenye nguvu za kiroho ndiyo watoke nje kuchoma moto vile vitu. Akasema kazi ilikuwa kubwa, kwani kulikuwa na ushindani sana, lakini hatimaye shetani alishindwa kwa jina la Yesu. Moyoni nilianza kufikiria mambo mengi. Nilijua kwamba sina tena nguvu za kichawi. Na pia nilijilaumu kwa nini nilikubali kutoa nguvu zangu za kichawi tena kwa kuombewa na mchungaji. Lakini sikuwa na jinsi, ilishatokea. Basi tulirudi nyumbani na yule dada mwenyeji wangu, ambapo alisema kuwa eti kuanzia siku ile mimi nimeokoka, eti nimempokea Bwana. Kiukweli nilikataa katakata kuokoka kwa sababu siamini hivyo. Basi niliendelea kuishi pale nyumbani kwa yule dada, na mchungaji kila mara alikuwa akija kunitembelea. Wakati mwingine alikuwa ananitaka niende kanisani kwake, lakini nilikataa na kuambia kuwa mimi sijaokoka. Na baada ya kupita miezi 6, niliamua kutafuta kibarua cha kufanya ili kuanzisha maisha mapya hapa Tanga. Lakini vibarua vilikuwa ni vya shida sana. Ndipo yule dada aliyenipokea alinipa mtaji ili nifanye biashara ya mamalishe. Nikafungua kibanda changu cha mamalishe. Muheza nilikwenda mara moja tu kuchukua kitanda changu. Basi sijaenda tena. Mpaka sasa nafanya biashara hiyo. Lakini sijaokoka na nimepanga chumba changu mwenyewe maeneo ya Mikanjuni. Tatizo nililonalo sasa ni kwamba miguu inaniuma sana. Huu wimbo kila mara, wakati mwingine nashindwa hata kutembea kwenda kwenye biashara zangu. Mara nyingi ikifika usiku, hasa kuanzia saa 8, miguu inavimba kwa kujaa maji. Huwa inatisha kiasi kwamba kama mtu mwingine akiniona anaweza kunikimbia. Najua mambo yote haya yananipata kwa sababu sina nguvu tena ya kichawi, na wala sina mpango wa kuitafuta. Yananipata mambo makubwa sana jamani. Wachawi wa hapa Tanga siku moja moja hunijia usiku wa manane na kunichezea wanavyotaka. Najua siku moja wataniua tu, lakini Mungu ndiye anayejua. Kuhusu mama yangu mzazi, sijaonana naye toka nilipoondoka mara ya mwisho siku ile nilipompunguza nguvu. Na aliponisema kuwa sikumwambia kuhusu kifo cha mume wangu. Sina shida ya kuonana naye. Sijui kama yu hai au alishakufa. Lakini kama alikufa, ningepata taarifa, kwani mara moja moja huwa nakwenda nyumbani kwa yule dada alinipokea, ila niliwahi kusikia kuwa ule mdomo wake umezidi kupinda, na pia uadui kati yake na majirani umeongezeka zaidi. Na kuhusu ndugu zangu wanaoishi Dar es Salaam, nao nilisikia kwamba hakuna hata mmoja aliyewahi kwenda nyumbani kumsalimia mama yao, wala kumtumia japo barua ya kumtaka hali tangu vile mimi nilipokuwa sijajiunga kwenye genge la uchawi. Hata hivyo siwezi kumtafuta mama yangu kwa namna yoyote ile kwa sababu anakula nyama za watu. Na huu ndio mwisho wa mkasa wa mama yangu anakula nyama za watu.
Mwandishi wa mkasa huu wa kweli anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Usikose sehemu ya pili ya kisa hiki cha Dolo, kinachoitwa Yaliyomkuta Dolo baada ya kutoa siri za wachawi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba